Ni miaka 4 sasa imekatika tangia Reginald na Jacqueline Mengi wafunge ndoa.
Okay.
Unafahamu walioana tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2015.
Okay, cool.
Sasa ina maana kufikia tarehe 4 tuseme ni miaka 4 kasoro.
Miaka 4 bwana ni mingi katika ndoa.
Yeah.
Kukaa miaka 4 sio kitu kidogo, maana wewe mwenyewe tu ndugu yangu umeshindwa hilo.
Yeah, sio kitu kidogo. Nani huyo?
Wewe mwenyewe tumeamua sana kesi sisi.
Sawa, sasa mpaka tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu watakuwa wanatimiza miaka 4, lakini kwa kipindi hiki wameona washare jumbe tofauti tofauti kuashiria upendo wao mzito ama mahaba walionayo katika mioyo yao, au sio?
Okay. Kuonyesha mahaba kabisa.
Sasa Jacqueline ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha akiwa yeye na mmewe wakiwa wamekaa kwenye pozi fulani la mahaba.
Ndio. La mahaba.
Yeah, na akaandika ujumbe ambao unasomeka: I couldn't have wished for a better man to share my life with. A man who has become my best friend, my rock, my mentor, and my pride.
Okay.
Happy anniversary, sweetheart. I love you. Akaweka emoji ya ua la kopa. Thank you for showing me how it really feels to be loved and cared for. Akamalizia kwa kuweka maua matatu ya kopa.
Okay. Huyu ni Jackie.
Jack.
Ujumbe mfupi lakini mzito.
Yeah. Sasa Mengi naye vile vile kupitia akaunti yake ya Twitter, unafahamu Mengi anatumia sana Twitter.
Yeah, ni kweli.
Unaelewa, ni yuko sana active Twitter.
Yeah.
Ameweza kumwandikia ujumbe vile vile mke wake.
Okay.
Akasema, akameandika kwamba happy anniversary my sweet love. It has been a very exciting journey full of love and happiness. I love you so crazy.
I say, huyu ni Mengi.
Yeah. Huyo ni Mengi.
Unajua kwa nini kumekuwa baadhi ya watu wanakuwa wana uzito sana kushare mapenzi yao kwenye mitandao, yaani kuonyesha kwamba unampenda mtu fulani ni ngumu sana, lakini familia ya Mengi imekuwa tofauti kidogo. Kama unakumbuka kwenye siku ya ilikuwa ni siku ya wapendanao, Mengi pia alishare kuonyesha kwamba anampenda sana Jackie, mapenzi yao ndio hivyo, yako na furaha kila siku. So leo pia ndoa yao inakaribia miaka 4, wote wakaamua kushare kuonyesha jinsi gani ambavyo wanapendana.
Yeah.
So ni hatua ya kuigwa na kila mmoja.
Yeah. Sasa hiyo inaweza kawa pengine ikawa ni habari, lakini sio habari kubwa.
Yeah.
Kilichotokea ni kwamba sasa mashabiki wamekuwa wakiweka comment kwenye post hizi, especially kwenye account ya Jacqueline ya Instagram, ambapo na mastaa mbalimbali wameweza kupita humo, na miongoni mwa mastaa ambao wameweza kuweka comment zao ni Nandy.
Yeah. Jacqueline Mengi. Nandy.
Nandy bwana ameandika kwamba jamani, Mungu awaweke, akaweka emoji ya ua fulani hivi la love, akaweka na mikono ya kushukuru, alafu akammention Jacqueline Mengi. Sasa kuna mtu akamjibu Nandy hapo hapo.
Yeah.
Kwanza akaanza akamention official Nandy, akasema I wished that happiness to you too, but it's all in God plans. May you have the happy life with one you truly love like Ruge in the future, mami.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanataka kuona Nandy na yeye siku moja anafika labda kwenye ndoa na Ruge.
Ndio kwa mujibu wa wanachokiandika sasa huku.
Yeah, nimeona hii comments ya huyu shabiki. Nadhani pia basi kuna wengi ambao hawajaandika, lakini katika akili zao pia wanafikiria ambacho pengine amekiandika huyu.
That's right.
Yeah.
Sasa Nandy lakini haikuishia hapo. Baada ya kwenda comment huku, amekwenda kwenye page yake, official page yake sasa ya Instagram, na akaweza kuweka posti. Kwanza amewauliza mashabiki wake.
Yeah, yeah.
Hii haina muda mrefu, hata lisaa halijaisha.
Yeah, yes.
Ni posti ambayo imepata reaction kubwa kwa sababu mpaka sasa hivi ina dakika 40, inaendelea kusogea, lakini ina comment 726.
Comments 726.
Yeah.
Comments nyingi sana hizo mzee.
Sasa alichokifanya ameweza kupost picha yake. Unafahamu Nandy yuko Kenya, eh? Wako na Willy Paul, kuna project yao wanafanya kule.
Yeah, kuna kazi yake ninaona.
Nadhani kuna kazi nyingine inakuja. Yeah, sasa katika hiyo caption aliyoandika, kwanza akaweka picha, alafu kwenye caption akaandika kwamba niambie chochote unachotamani nifanye mwaka 2019. New look kwa udhamini wa akammention alomvalisha.
Alomvalisha.
Yeah.
Okay.
Sasa mashabiki bwana, kwanza
Wanazengo ambao hawakwepeshi.
wanazengo, umeona bwana. Yeah. Wengi wa mashabiki waliopita huku wameenda kucomment bwana, olewa. Tunataka uolewe mwaka 2019.
9.
Umeona bwana?
Mimi bwana nimeona hizo. Umeona? Nimeona na nadhani watu kama vile wanaunganisha matukio.
Yeah.
Yeah, baada ya yeye kucomment kule, sasa huku nako anawakaribisha wengine kuja kuachia maoni kwenye ukurasa wake.
Sawa, lakini mbali na mashabiki ambao of course waga wana mitazamo tofauti tofauti, kila mtu anasema ana haki ya kuzungumza.
Yeah.
Umeona? So reaction yao kubwa, wanacho react wanataka kwamba waone Nandy anafunga ndoa.
Nandy anaolewa. Sasa hilo mimi maswali yanakuja kwamba je, wako serious kwamba Nandy aolewe au basi tu ni ile kwamba wana comments ili pengine basi kwa sababu zao binafsi.
Unajua?
Wanasema akili za watu zimetofautiana. Alafu social media sometimes unaweza kuona akili za watu zinafanana. Huyu kaanzisha aolewe, basi wataenda watu karibu 50 60 wote aolewe, olewa, olewa, olewa. Umeona?
Yeah, mimi nimeona comment moja ambayo nimecheka kidogo.
Yeah.
Hii ni ya kuchekesha, ameiandika Billnass. Yeye ameandika usinyoe tena maana una kichwa kama pasi ya mkaa.
Billnass, yeah.
Umeona? Hao jamaa anapenda sana utani.
Yeah.
Lakini mwingine akaandika uolewe na afa akamtagi Billnass.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo kuna wengine wanataka Nandy waone anaolewa na Billnass.
Yeah.
Yeah.
So ni kitu kizuri. Of course sio wenyewe tunatamani kuona Nandy vile vile anaolewa, kwa sababu naamini akiolewa mengi anayeepusha, au sio bwana? Ukishakuwa mke wa mtu basi kuna vitu vingi utakuwa unaviepuka na unaopishana navyo.
Mzee, ndoa mzee sio mchezo. Ndoa sio mchezo, yani sio kitu rahisi, na watu wengi wanakuwa hawafanyi, ndoa inakuwa ni ngumu sana watu kuingia katika ndoa.
Yeah, of course sio kitu rahisi.
Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunaona mastaa wengi ndoa wanazikimbia sana.
Yeah.
Umeona? Yani ni issue ambayo mtu akisikia ndoa, umeona? Kwa mfano ndugu yangu wewe mwenyewe pia ukiomba kuhusu ndoa, yani kama vile umewekewa sumu yani, au nakusingizia.
Umri wangu bado hauruhusu kufunga ndoa.
Umri sahihi wa kufunga ndoa ni upi?
At least kidogo ufikie miaka 28 kwa mtoto wa kiume, 28, 29.
Kwa hiyo tutegemee miaka hiyo utakuwa umeoa.
Wanasema kwa neema Mwenyezi Mungu nikifika miaka hiyo basi kama nitaona kweli nina deserve kuingia kwenye ndoa nitaingia.
Kati ya watu ambao hawapendi kuoa, yani kusikia issue ya kuoa ni wewe yani. Yaani ukiomba masuala ya kuoa kama umewekewa sumu.
Anyways, naona unajaribu kuniweka maneno. Guys, subscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi, lakini usiache kutuambia mtazamo wako juu ya hizo posti. Wawishi hata basi couple hii ambayo ni couple kubwa na inatazamwa sana. Unajua watu wengi wamekuwa ikiangalia couple wakiitamani kuwa kama wao, unaelewa zile couple ya Jacqueline pamoja na Reginald Mengi.
Sema mzee anapenda sana, namkubali sana. Mzee ana mapenzi ya dhati.
Yeah, of course.
Yani naona kabisa jinsi gani anampenda mkewe. Yani anani inspire hata mimi yani.
Yeah. Yeah.
Yeah.
All right, next time.